Kutoka kitabu cha Joshua mlango wa kwanza kuanzia hapo, ujumbe wangu ukiwa ni juu ya kukua imara. Nitasoma. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi ni wapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyowapia Musa. Tangu jangwani hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ya tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana abariki andiko. Kwa hivyo nimesema ya kwamba siku ya leo naongea kuhusu kukua hodari, kukua imara. Wakristo wale ambao wanaishi siku ya leo, yafaa ukaweze kujua kwamba kama umeitwa, umekombolewa, umetoka katika utumwa kule ambapo ulikuwa, Bwana Yesu Kristo amekutenga, amekuweka hapa ili ukaweze kusimama imara kumtetea. Watu wale ambao wako na uwezo wa kuonekana mbele za Bwana ni watu wale ambao wako imara. Angalia, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Musa, na Musa wakati baada ya kufanyia Mungu kazi, ikawa siku zake za kuchukuliwa na Bwana zikawa zimefika. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kumwendea Musa, Yoshua akamwambia Yoshua, angalia, mtumishi wangu Musa amekufa, na wewe Yoshua nataka sasa ukachukue safari ya kuchukua wana wa Israeli ukawapeleke katika mji wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoliangalia siku ya leo, yafaa ukaweze kujua ya kwamba Bwana amekutayarisha, Bwana amekutenga ili ukaweze kusimama na kuendesha agano lake mahali ambapo anataka likaweze kufika. Haijalishi ile shida zile ambazo unapitia, haijalishi yale mateso ambayo wewe umepitia, lakini inatakana uweze kusimama imara jinsi Mungu anavyoongea na Yoshua, anamwambia kwamba mtumishi wangu Musa amekufa. Kwa hivyo wewe Yoshua, ni kazi yako sasa kuchukua hawa wana wa Israeli ukawapeleke katika mji wa ahadi, mahali ambapo nilikuwa nimewaapia baba zao nitawapea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yafaa ukaweze kuwa imara, ndiposa nchi yako, ndiposa jamii yako ukaweze kuwapeleka mahali Mungu alikuweka, ukaweze kuwaelekeza mahali Mungu anataka ukaweze kufika. Kwa hivyo Mungu anamwambia Yoshua, chukua hiki kitabu cha Torati kisiondoke katika kinywa chako, kitafakari mchana na usiku, na utende sawa kulingana na maagizo, kulingana na jinsi kimeandikwa. Kwa hivyo wewe Mkristo unayenitazama, wewe Mkristo ambao unanisikiza, wewe Mkristo ambao umeitwa, yafaa ukaweze kujua ya kwamba wewe ni mtu ambaye amekombolewa na Bwana, wewe ni mtu ambaye ameitwa. Kwa hivyo usimame imara na kitabu cha Torati kisiondoke katika kinywa chako, kitafakari mchana na usiku. Mungu alijua ya kwamba kuongoza wana wa Israeli haikukuwa rahisi kwa Yoshua kuweza kufanya. Maana yake tuna wengi wale ambao walikuwa wamepotelea katika anasa, tuna wengi wale ambao walikuwa wamepotelea katika mambo ya dunia, lakini ikawa ni jukumu lake kuweza kuwapeleka mahali ambapo alikuwa amewaita, mahali ambapo alikuwa amewaambia baba zao ya kwamba anaenda kuwapea. Kwa hivyo ilikuwa ni jukumu la Joshua kuwachukua hawa wana wa Israeli awapeleke mahali Mungu alikuwa amewaambia wataweza kwenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yoshua alikuwa ametwika mzigo mzito sana. Huenda wewe mahali penye uko Mahali kwa kazi kule ambapo unafanya kazi, umetwikwa mzigo wa kusimamia idara mbalimbali. Ni jukumu lako kusimama, uwe shujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa usiondoke kinywani mwako. Na wale ambao wanafaulu katika maisha ni wale ambao wanatafakari neno la Mungu mchana na usiku. Wale ambao wanaweza kufanikiwa, wale ambao wanaendesha jamii zao kwa njia zile ambazo zinafaa, ni watu wale ambao wamejitwika, wameingia, wamesimikwa katika neno la Bwana. Kwa hivyo ukitaka ukaweze kuendelea, jinsi Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kitabu cha Torati kisiondoke katika kinywa chako, kitafakari mchana na usiku, ndiposa ukaweze kukua successful. You need to dip yourself deeply rooted in the word of God. Praise God. It doesn't matter where you are working from. It doesn't matter the position that you are in. It calls for you to be deeply rooted in the word of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yoshua akamwambia, Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Anampea mpaka mipaka. Pia wewe uko na mpaka wako mahali penye faa ukaweze kufika, ndiposa huduma wa Bwana ukaweze kuendelea. Wewe ni kiongozi, ingia katika neno la Mungu, tafakari neno la Mungu mchana na usiku. Kitabu cha Zaburi moja kinatuambia amebarikiwa yule mtu ambaye hatembei katika njia za wenye dhambi, kumaanisha huyu mtu amepandwa katika neno la Bwana. Inasema ya kwamba huyu mtu ameingia katika neno la Mungu, hatembei kwa watu wale ambao ni wachawi, hatembei katika watu ambao ni wabaya, bali amepandwa katika neno la Mungu. Kwa hivyo wewe ukaweze kuwa successful katika maisha yako, katika biashara yako, mpaka upandwe katika neno la Mungu, uingie katika neno la Mungu, utafakari neno la Mungu mchana na usiku, ndio maneno yako yaweze kuwa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi ile hali yenye uko ndani, haijalishi yale mateso ambayo unapitia, bali kile ambacho kinajalisha ni mwito wako ule Mungu alikupea. Umeitwa kwa sababu ya kukomboa watu wako, umeitwa kwa sababu ya kukomboa kanisa, umeitwa kwa sababu ya kuelekeza wana wa Mungu katika mji ule Bwana alikuwa amewaapia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inahitaji ukaweze kusimama, inahitaji ukaweze kuendelea katika ile hali ya kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Tukirudia mstari wa 6, anasema, anaambia Yoshua kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio ukaweze kuwafikisha mahali watu wanataka, mpaka ukaweze kuwa shujaa. Watu wale ambao wanaenda vizuri ni watu wale ambao ni mashujaa, mashujaa wale wa neno, mashujaa wale wa Roho. Roho Mtakatifu yuko juu yao, Roho Mtakatifu anawaongoza, maana yake wamepandwa katika neno. Unapopandwa katika neno, yaje magumu ya aina gani, yaje mateso ya aina gani, mpaka ukaweze kuendelea, mpaka ukaweze kuwapeleka watu, kwa sababu ni Roho wa Mungu anakupeleka mahali penye afaa ukaweze kwenda. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, ujipande katika neno la Bwana, kaa katika neno la Bwana, kaa katika maombi, wacha Roho Mtakatifu akufunike, maana yake uko na jukumu la kupeleka wana wa Mungu mahali ambapo Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kwamba uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Ndio ukaweze kufanikiwa, inahitaji ukaweze kutenda mambo mazuri mbele za Bwana. Anasema shikilia ile imani, shikilia ile njia, shikilia neno la Bwana. Maana yake Yesu anataka kukupeleka, anataka kukubeba, anataka kukuinua. Na wale ambao wanainuliwa, wale ambao wanaenda ni wale ambao Yesu Kristo amewaita, wale ambao Bwana amewasimamisha, wale ambao wamepandwa katika neno la Bwana. Haijalishi mateso yale ambayo inapitia, haijalishi zile shida ambazo unapitia, lakini kile kinahitajika ni Roho wa Mungu ako juu yako, neno la Bwana liko juu yako, mapenzi ya Mungu iko juu yako, na umepandwa katika neno la Mungu. Ndio maana nimekuambia Biblia inasema Zaburi 1, amebarikiwa huyu mtu kwa sababu amepandwa katika neno la Mungu. Bwana alijua ndio Yoshua akaweze kubarikiwa mpaka akae katika neno la Mungu, atende sawa kulingana na neno la Bwana, aenende kulingana na neno la Bwana. Ndio wewe ukaweze kuenda mpaka ukaenenda na neno la Mungu, mpaka ukaenenda na baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Haijalishi ile hali yenye uko ndani. Anasema hivi, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala
Usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe. Kwa hivyo wewe kama umeitwa, ujue ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, hawezi akakuacha. Unapoangalia mkono wa kushoto, yuko pamoja na wewe. Unapoangalia mahali unafanya kazi, Yesu amesimama pale. Unapoangalia kule nyuma, amesimama pale, kwa sababu umepandwa katika neno. Unapopandwa katika neno, hauwezi ukatetereka. Unapopandwa katika neno, hauwezi ukaogopa. Unapopandwa katika neno, unaenenda ukiwa na ushujaa, maanake wewe ni shujaa. Ushujaa wako unapatikana kwa neno. Ushujaa wako unapatikana kwa Roho. Ushujaa wako unapatikana kwa maandishi ambayo yameandikwa katika kitabu cha Torati. Bwana asifiwe. Na sisi kama Wakristo, kitabu chetu cha Torati ni neno la Bwana. Biblia iwe ndio ngao yako, Biblia iwe ndio mstari wako, Biblia iwe ndio kichwa chako, Biblia iwe ndio neno lako ambalo utakula katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haufai ukatoke katika maandiko, haifai ukatoke katika njia zako, haifai ukatoke katika njia zako, maanake Yesu anakupenda. Alikuita kwa ajili ya kanisa, alikuita kwa ajili ya familia yako, alikuita kwa ajili ya kusimama na huduma wake, alikuita kwa ajili ya kuenenda katika njia zile ambazo zinahitajika. Ukumbuke hii ilikuwa ni safari ya wana wa Israeli, na mahali ambapo walikuwa wametoka, walikuwa wamepitia katika mateso, wakawa wamepitia katika shida. Tuna wale ambao walikuwa wamepitia hata jangwani, mahali ambapo hatukuwa na chakula, lakini ilikuwa ni lazima waweze kufika mahali Mungu alisema. Ilikuwa ni lazima waweze kuelekea mahali Bwana alikuwa amewaapia baba zao watawapea. Kwa hivyo wewe, tuna ahadi ile Bwana amekuwekea wewe, tuna ahadi ile Bwana ameweka mbele yako wewe, tuna ahadi ile Bwana amekutengea. Kwa hivyo simama imara, usiangalie majaribio yale ambayo yanakuja mbele zako, usiangalie mateso yale ambayo unapitia, usiangalie shida zile ambazo zinakukumba, lakini uangalie ya kwamba Bwana anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukaweze kutafakari maisha yako yamekuwa maisha aina gani. Huenda umepitia katika shida, huenda umepitia katika mateso. Unaposimama mahali penye uko, unapojitafakari katika roho yako, nataka nikaweze kuomba na wewe. Yawezekana umepitia katika mateso, lakini wale ambao wanashinda mateso ni wale ambao ni shujaa, wale ambao wamejitwika imani, wale ambao wamejawa na Roho. Roho wa Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ndiposa Yesu akatuambia ya kwamba amekufa ameenda, lakini hatuachi tukiwa mayatima, anatuachia Roho Mtakatifu. Wale ambao wako na Roho watapiga vita, wataweza kufanikiwa. Anamwambia Paulo ya kwamba, Paulo anasema ya kwamba nimevipiga vita, mwendo wangu nimeumaliza, sasa nangojea kwenda kupewa taji. Wale ambao wanapewa taji ni wale ambao wako na ushujaa, wale ambao wako na Roho, wale ambao wamepandwa katika neno la Bwana. Kwa hivyo nataka barikiwe sana. Bwana asifiwe.
Mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike